Kwa kweli kwa kuwa ni mara ya kwanza baada ya miaka mingi, tuseme baada ya uhuru, mkoa wa Ruvuma sasa unaunganishwa kwenye gridi. Kwa mimi matumaini ambayo nayatoa, ina maana sasa hivi umeme wa uhakika katika mkoa wa Ruvuma. Umeme ambao utawezesha mapinduzi ya viwanda kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akihamasisha. Kwa hiyo mimi naomba niwaombe wakazi wa mkoa wa Ruvuma, kwanza ninawapongeza kwa mradi huu mkubwa umeanza kutumika, tumeona hapa, lakini pia hata hali ya upatikanaji umeme pia itaboreka zaidi. Kwa hiyo naamini hata katika yale maeneo ambayo tunapeleka umeme kwa kutumia miradi ya umeme Wakala wa Nishati Vijijini, mradi huu wa Makambako Songea wenyewe na vijiji kama 121, Wakala wa Nishati Vijijini 138. Wakati mwingine tunapojenga miundombinu hii ya umeme, kama hujaimarisha miundombinu ya kusafirisha hivi vituo ya kupokea na kupoza, wakati mwingine inaweza ikaja changamoto. Lakini sasa miradi hii tuna uhakika kwamba hii miradi ya umeme vijijini, wananchi wetu watapata umeme wa uhakika na wa bei nafuu. Kwa hiyo natoa wito kama ambavyo alisema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama pana wawekezaji sasa hivi Ruvuma ni njema na atakaye na aje, kwa sababu umeme wa uhakika unapatikana. Kituo ndo kimeanza. Kwa hiyo ina maana kwamba wakati ule pengine matumizi yataongezeka, kwa sababu sasa watu watakuwa wamehamasika, watafanya shughuli mbalimbali kwa sababu umeme wa uhakika upo. Kwa hiyo matarajio yetu, kwa sababu kituo kina kama miezi mitatu tangu kipo kwenye majaribio tangu tarehe 17 Septemba. Kwa hiyo matarajio kwamba lazima matumizi ya umeme yataongezeka, kwa sababu watu watakuja, wawekezaji wanakuja na viwanda vitajengwa. Kwa hiyo na kazi zinazoendelea za kusambaza umeme, maana yake kwamba ndo inapelekea hiyo miradi ya umeme vijijini ndio kuongeza matumizi ya umeme. Kwa hiyo mimi naamini kabisa alichosema mkuu wa mkoa kwamba kama kuna hilo jambo, na hata ndani napewa taarifa wataalamu wetu kwamba wamelirekebisha katika masuala mazima ya voltage, hayo wamerekebisha. Unajua hii ni mitambo na ni jambo la kiutaalamu zaidi. Kwa hiyo kipindi hiki cha majaribio yapo mambo madogo madogo ambayo yanarekebishwa, nadhani pia yanakaa sawa tu. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba matumizi ya umeme yataongezeka, lakini tunataka yaongezeke kwenye shughuli za maendeleo ambazo zitachangia pato la mtu mmoja mmoja, pato la mkoa na pato la taifa. Kwa hiyo hatuna mashaka, na ndio maana tumefanya uwekezaji mkubwa huu kwa sababu tuliamini una tija na hasa ilikuwa mikoa ambayo ilibaki. Kwa hiyo nataka kusema kweli ujenzi wa hizi njia za kusafirisha umeme unaendelea vizuri, na pia sasa hivi tunaendelea na ujenzi umeanza katika njia ya Singida na Manga. Kwa hiyo tunaona tunajaribu kuunganisha mikoa yetu kubwa, lakini ni kupunguza gharama za kuzalisha na kusafirisha umeme kwa kutumia kuzalisha umeme kwa kutumia majenereta. Kwa hiyo hapa Madaba ya mashine zimezimwa, hapa Songea zimezimwa, Ludewa nako zimezimwa, na Mtumbo tumezima, na Mbinga nako tumezima. Na takriban pesa zilikuwa zinatumika kama bilioni 10 hivi kwa ajili ya ununuzi wa mafuta ili iweze kuzalisha umeme. Kwa hiyo sisi tunaona jambo hili kwanza licha tu linaleta tija kwa wananchi wa mkoa huu, mkoa wa baadhi ya maeneo ya Njombe, lakini pia linaipunguzia gharama shirika letu la TANESCO.
Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.